Mtazamaji wa Mawengi TV, karibu sana na asante kwa sababu tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kuzipata updates nyingi ambazo zinahusu michezo, burudani na vitu kaa hizo. Bana, leo tupo na exclusive interview na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, au sio bana? Anaitwa Wyse all the way from Dodoma, Tanzania. Tunavyo vitu vingi pia vya kuzungumza na yeye kwa sababu tupo naye hapa. Kwa hiyo tutakwenda kujua vitu vingi kuhusiana naye. Cha msingi ni kuendelea kubaki hapo, lakini kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo ili kila kitu kiweze kwenda fresh. Bana Wyse, inakuaje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa uko poa?
Fresh. Michongo inaenda.
Alhamdulillah mwanangu, naenda poa kabisa.
Okay. Nimekuwa nikifuatilia sana page ya Wyse na namna ambavyo unafanya kazi. Mara nyingi unakuwa Kenya sana. Safari nyingi zinakuwa za Kenya. Wyse wapi Kenya? Kenya. Kenya kuna nini hasa mpaka unakuwa huko muda mrefu?
Kenya mimi nina fan base kubwa sana, unaona? Ni sehemu ambayo hata nikikufungulia insights zangu hapa, nchi ambayo unajua hizi mitandao za kununulia mziki zinaonyesha nchi hii imenunua asilimia hii, nchi hii asilimia hii. Kenya mimi tunakuwaga namba moja, unajua? Lakini pia Kenya na bookings nyingi sana za Kenya. Kwa mfano mwaka huu mpaka huu mwezi wa 4 na show 3 Kenya. Umeelewa vizuri eh? Mwezi huu wa 4. Sio kama utakuwa unaelewa kitu ambacho namaanisha.
Show tatu.
Na show 3 Kenya, au sio bwana? Kwa hiyo ni sehemu ambayo nina riski sana, ni sehemu ambayo watu wana love kubwa sana na mimi. Ni sehemu ambayo nishafanya wimbo Butterfly ukashika ukawa kwenye namba 1, wimbo uliotafutwa zaidi Kenya namba 1 ushakuwa wimbo wangu. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambayo wana love zaidi na muziki wangu kuliko sehemu nyingine yoyote ile.
Unadhani siri ni nini hasa au sehemu gani ambayo unawagusa sana Wakenya mpaka wanakuwa na vibe na wewe?
Mimi nadhani inawezekana na vitu ambavyo naviimba ama sound ambayo naimba, kwa sababu mimi wakati naimba sikuwahi kufikiria kama nitakuja kwenda Kenya ama nitakuja kufanya kitu chochote Kenya, lakini nadhani itakuwa style yangu ya muziki ama uandishi wangu. Nadhani Wakenya wanapenda sana muziki fulani zuku, wanapenda sana uandishi fulani hivi, unajua? Na naona watu wengi wanaofanya sound hiyo wanafanya vizuri pia Kenya. Kwa mfano kuna wimbo mimi nilitoa unaitwa Sikukuu mwishoni mwa mwaka jana, ile sikukuu ya Christmas kuelekea, ulifanya poa sana, lakini Kenya nikaona Dayo ametoa wimbo sound kama ile. Inaitwaje wimbo wake mwaka huu, mwaka yeye. Na wenyewe pia Kenya imefanya vizuri sana, nilimwambia nadhani, nilimwandikia message nikamwambia wimbo wako Kenya unafanya vizuri sana. Uliblock. Kwa nadhani Kenya wana sounds wanazipenda. Nadhani wana aina muziki ambayo mimi nafanya wanapenda, na kwa sababu naona kuna watu wengine pia wakifanya wanapenda. Kwa mfano wimbo kama Butterfly unafanana na wimbo kama Nakupenda wa Jay Melody, si ndio? Ni ngoma pia ambayo ishafanya vizuri, ishakuwa namba 1. Na nadhani hata Jay Melody siku moja ishakuandika kwamba Kenya naona kama ni nyumbani, yani na thamani ambayo unapata Kenya ni kubwa kuliko ambayo unapata nyumbani. Kwa hiyo ni same applies to me, yani mimi nikiwa pale na kama vile umeona na tuzo ya msanii bora anayekuja kwa kasi Afrika Mashariki, Afrika Mashariki yote. Jamhuri Kenya Awards ninayo hiyo tuzo namiliki mimi, unajua? Kwa hiyo utajua hapo na nguvu kiasi gani ama na lakini na nyimbo kubwa sana pale Kenya na collabs kubwa sana. Yeah.
Mtu anaposikia kwamba unatengeza nyimbo mpaka zinakuwa namba 1 Kenya zinatafutwa, anajiuliza majina makubwa kama Diamond, Alikiba, wao unawashinda pia.
Mimi kusema kwa kweli kwa Kenya, unajua, lakini pia nadhani TikTok inasaidia kwa sababu watu wa TikTok, mimi nina numbers na nyimbo ambayo zina numbers ambazo wasanii wachache sana Tanzania wanazo. Hata nikitukifungua hapa nikakwambia nikufungulie mimi za kwangu na ufungue na wewe ngoma yako unayoaminia. Umeshanisoma? Yaani wasanii wachache sana na numbers ambazo mimi ninazo kwenye hiyo platform. Kwa hiyo na hiyo platform wa Kenya wanaipenda sana, wanaitumia sana, na sio wa Kenya, duniani actually kwa ujumla. Kwa sababu sio Kenya tu, mimi nishaenda mfano mwezi wa sita. Mwezi wa sita mimi nina show 3 Saudi Arabia.
Okay.
Unaona, nina show 3 Saudi Arabia mwezi wa 6. Jiji moja linaitwa Riyadh naimba, nitaimba Dammam, nitaimba Jeddah. Umeshanisoma eh? Kwa hiyo si Kenya tu, yani muziki unaenda. Hiyo ni platform ambayo unafanya vizuri na ni platform ambayo iko dunia nzima inawafikia watu. Umeshanisoma eh?
Inawezekana watu wengi hawajui kama Wyse anafanya vizuri kwenye nchi tofauti tofauti, na sio mara kwa mara pia umekuwa ukishare kwamba oh, inafanya vizuri hivi na hivi, kama sasa hivi umesema una show Saudi Arabia. Why pengine inakuwa hivi?
Mimi natakaga tu kazi ziongee, natakaga tu vitu vionekane viongee. Kwa mfano sio tu mimi. Hiyo sema ambayo mimi naenda kuimba, hata Jay umeona kapost ametoka kuimba jana.
Kwa show.
Ni hapo hapo mimi naenda kushona show hapo pia, naenda kuperform hapo. Kwa hiyo simuona mtu kaenda zake, katoka zake, kasafiri zake, kachukua zake ndege, kaperform, kama karudi fresh, mambo yanaenda, unajua eh? Kwa hiyo sio mpaka ni jamani, mtu anayefuatilia ataona tu.
Okay, turudi Kenya kidogo. Nataka kufahamu kuhusiana na project ambazo umefanya Kenya na wasanii wa Kenya, kwa sababu nakumbuka project moja ulifanya na Jovio ilikuwa inaitwa Harusi. Yes. Baada ya hapo sijaona collab zingine. Maybe unaenda tu kwa show peke yake ama kuna project zipo, na kama zipo mipango labda ya kuiachia imekaa?
Unajua mimi ni mtunzi, ukiacha kuimba natungia pia wasanii nyimbo. Kwa hiyo naenda kuna wasanii wengine wanabook waende kawaandikie nyimbo. Umeshanisoma eh? Lakini pia nishafanya collabs na kuna mtu mmoja pale Kenya anaitwa Moya David. Anavaga kitambaa hivi. Anapenda sana kucheza ule wimbo wa Mario ule, anaenda na piga magoti na ampa mtu ua kama surprise, sio kama unamjua huyo jamaa. Huyo jamaa ni content creator mkubwa sana. Nadhani ndo mtu ambaye ana followers wengi sana Afrika Mashariki kwenye TikTok. Unajua eh? Nishafanya naye project inaitwa Chapo, nishafanya naye project inaitwa Valentine. Inafanya vizuri sana sasa hivi Kenya. Kuna mtu anaitwa The Pluto. The Pluto naye ni YouTuber mkubwa sana Kenya pale. Nishafanya naye project. Kuna project mimi nafanya pale, mtu ananiambia mimi nafanya project naimba, yeye anakuwa haimbi. Unajua eh? Kwa hiyo The Pluto nimefanya naye project, wimbo mkubwa unaitwa My Baby, wimbo wa kumwimbia mtoto. Yaani ni wimbo ambao kila mtu ambaye anapata mtoto anautumia. Nataka nikikuonyesha insights za huo wimbo, creations za huo wimbo, wewe nitafutie nyimbo zako unazozijua wewe. Umeshanisoma eh? Tafutie. Unaona wimbo huu? Huu wimbo kwenye hii site moja, hizi ni video ngapi hizi? Na 38,400.
300,000.
Maana yake ukihesabu hapa hizi ni video 300,000 watu wamezitumia. Hizi ni video 300,000. Sijui kama umenielewa, umepata point yangu, umenielewa vizuri. Watu mashuhuri wanafanya, watu wana nini, unajua? Kwa hiyo hii maana yake ni streams hizo, si ndio? Maisha yanaenda. Kwa hiyo ya Jovio tulifanya project na kuna wengine wengi nafanya nao project wa Kenya. Kwa mfano Bahati nadhani panga wiki ijayo tufanye project. Otile pia tunaongea mara kadhaa tufanye kitu. Ya, kwa hiyo vitu vinakuja, watu wasubiri inshallah.
Kwa Kenya kuna maokoto ya Wyse ya kutosha yani.
Kabisa niseme uongo, yani Kenya hata gari yangu ile nakumbuka nasemaga mimi siwezi kujificha hela kununua ile gari. Kwa asilimia kubwa nilipata Kenya.
Okay. Kuna project pia ulitoa inaitwa Nakupenda Kenya. I think inaitwa hivyo.
Ile project ile tulikuwa tumeongea na Eric Omondi. Na ndio namjua Eric Omondi. Eric Omondi is my brother, mtu poa, moyo safi. Nilikuwa naona alikuwa na kuna kipindi alikuwa na movement zake ambazo nimeziimba kwenye ile project. Kwa hiyo nilifanya na mimi kama kusupport, sababu kulikuwa kuna misunderstandings, watu walikuwa wanapigana, kulikuwa kuna vurugu na nini, unajua? Na mimi Kenya ni nyumbani. Kwa hiyo nikiona kwa hakuna amani manake lazima na mimi itanigusa, kwa sababu kama amani hakuna manake sitoenda. Kama sitoenda manake sitopata riski. Umeshanisoma eh? Ndio maana nikafanya ile project.
Okay, na so far mapokezi kwa Wakenya yalikuwaje?
Ile ilipokewa kuna watu walipokea kwa vizuri, kuna watu hawakupokea vizuri. Lakini ndio muziki ulivyo. Watu ambao hawakupokea vizuri, kuna wale watu tu bana, wewe achana wewe, kwa sababu labda nimesema, labda nimeongea kama kitu kama unga bei juu, malalamiko ya watu pale Kenya. Kwa kuna wengine ambao hawasupport mtu huyu ambaye nimemsema mimi, walikuwa wanamsupport Eric Omondi walipenda, ambao hawamsupport hawakupenda. Lakini ni kawaida hiyo kwenye muziki, contradictions.
Uliwahi kufikiria kama ngoma yako huenda ikawa kwa namna fulani imefanana na Nay wa Mitego, kwa sababu Nay wa Mitego na nyimbo yake anauliza huku, jamani wapi huko, anataja baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto mpaka ikawachukua Wakenya wakahisi kama wameimbiwa wao. Na wewe kuna baadhi ya vitu pia vinafanana. Umewahi kufikiria kitu kama hicho?
Sijawahi kufikiria, lakini pia nadhani na Nay pia nilimwandikia nikamwambia wimbo wako pia Kenya unafanya vizuri. Kwa sababu Nay, kitu ambacho watu wafahamu ni mmoja wa watu ambao mimi wamenilea. Unajua zile?
Nay wa Mitego.
Nay mimi kanilea kabisa ile kabisa. Kuna kipindi mimi nimeshapoteana, sina pa kukaa, sina hiki, sina hiki. Mimi nimekaa studio kwa Nay. Unaona?
Formation.
Free Nation pale. Piga projects zangu pale. Brother na support. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nadhani pia nilimwambia kwamba bro, kuna hivi na hivi na hivi, na ni mtu poa sana. Na project yake ilifanya vizuri sana pia Kenya. Japo inawezekana yeye basically hakuzungumzia Kenya, lakini kwa sababu naye anaimba kimafumbo mafumbo, anaweza kaimba kitu ukajua kimekugusa ama vipi, lakini na ndo lengo la muziki au ndo kazi ya muziki, ku display information kwa watu. Mtu akiona kwa sababu kuna mwingine unaimba wimbo umeachwa feelings zako, unakwambia mbona kama umeniimbia mimi, unajua ukipita kwenye comments pale.
Au unaimba wimbo unapendana na mtu, mtu anakuambia bwana, da huyu ni mimi kabisa umeniimbia. Hiyo ndo muziki. Kwa hiyo ukiona mtu anasema kwamba nahisi umemwimbia yeye, maana wewe mtunzi au wewe fanani, ni hadhira ni fanani, nimeshasahau mambo ya shule. Wewe umefanikiwa. Fanani unakuwa umefanikiwa hapo.